فالدين يقوى إن تكاتفنا معا، نسعى لنشر العلم بين العالمين. شمر وهيا يا صديقي دائما، نمضي لإصلاح ونبقى مصلحين. فالوقت ماض إن تركناه سدى، من غير نفع خالد للمسلمين. هيا نقدم ما نسر به غدا، يوم القيامة والخلائق خائفين. حمدا إلهي ثم شكرا لا تفي، حمدا لأني أنهل العلم المتين. يا رب سهل للجنان مسيرتي، وارفع مكاني عاليا في الخالدين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا Muhammadin وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Someni Ad-Durarul Bahiyya.
Alhayawanatu, wanyama, kulluha, wote, tahiratun, ni tahara, illa alkalba, isipokuwa mbwa, walkhinzira, na nguruwe, wama, na kile ambacho kwamba tawallada, kimezalikana, minhuma, kutokamana na wanyama hao, au min ahadihima, au mmoja wa wanyama hao. Walmaitatu, na maiti, kulluha, wote, najisatun, najisi, illa aladamia, isipokuwa mwanadamu, wasamaka, na samaki, waljarada, na nzi, wa kullu ma, na kila ambacho kwamba kharaja, kimetoka, min asabilaini, kutokamana na njia mbili, najisun, najisi, illa almaniya, isipokuwa manii, wariha, na upepo, walhasa, na kijiwe, in lam yahmil, zisipotokamana, min albauli, kutokamana na mkojo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanajasatu, na najisi, thalathatu aqsamin, ni vigawanyo vitatu. Mukhaffafatun, iliyofanywa nyepesi, wa mughalladhatun, na iliyofanywa mzito, wa mutawassitatun, na ya kati na kati. Falmukhaffafatu, basi najisi nyepesi, baulu sabiyi, ni mkojo wa mtoto mdogo wa kiume, alladhi, ambaye, lam yat'am, hajakula, ghaira labani, isiyokuwa maziwa, walam yablughi lhaulaini, wala hajasikilia miaka miwili. Wayatuhuru mahalluha, na hutahirika mahali pake, birashi lmai alaihi, kwa kunyunyiza maji juu yake. Walmughalladhatu, ni najisi nzito, najasatul kalbi, ni najisi ya mbwa, walkhinziri, na nguruwe, wa far'i ahadihima, na tandu ya mmoja ya wawili hao. Wala yatuhuru mahalluha, na wala hapatahiriki mahali pake, illa bighaslihi, illa kwa kupaosha, sab'a maratin, mara saba. Ihdahunna, moja ya hizo mara saba, mamzujatun, yenye kutanganywa, biturabi tahuri, kwa mtanga tahur. Walmutawassitatu, na najisi ya kati na kati, Baqiyatu najasati, ni baki ya najisi. Wayatuhuru mahalluha, na hutahirika mahali pake, bijarayani lmai, kwa kupita maji, alaihi, juu yake, maratan wahidatan, mara moja. Wa mahallu liktifai, na mahali pa kutosheka, bima dhukira, kwa yaliyotajwa, fi thalathati laqsami, katika vigawanyo vyote vitatu. In lam yakun najasatu, in lam yakun, isipokuwa linnajasati, kwa hiyo najisi, jirmun, tumbavu, wala ta'mun, wala ladha, wala launun, wala rangi, wala rihun, wala harufu. Wa hiya almusammatu, nayo ni yenye kuitwa bilhukmiyati, kwa najisi hukmia. Fa in kana laha dhalika, ikiwa ile najisi hiyo dhalika hilo, watusamma, na huitwa bilainiyati ainiya, fala tathuru, haitahiriki, bima dhukira, kwa yaliyotajwa, illa ba'da zawali ljirmi, isipokuwa baada ya kuondoka tumbavu, awil wasfi au sifa. Fa in taadhara, ikiwa uzito, zawalu ljirmi, kuondoka tumbavu, awirihi au harufu, ufia anhu, husamehewa najisi hiyo. Bismillahi rrahmani rrahim. Wanajasatu, na najisi, thalathatu aqsamin, ni vigawanyo vitatu. Mukhaffafatun, najisi nyepesi, wa mughalladhatun, na najisi mzito, wa mutawassitatun, na najisi ya kati na kati. Falmukhaffafatu, najisi nyepesi, baulu sabiyi, ni mkojo wa mtoto mdogo wa kiume, alladhi, ambaye lam yat'am, hajakula, ghaira labani, isiyokuwa maziwa, walam yablughi lhaulaini, na hajafikilia miaka miwili. Wayatuhuru mahalluha, na hutahirika mahali pake, birashi lmai, kwa kunyunyiza maji, alaihi, juu yake. Walmughalladhatu, na najisi mzito, najasatu lkalbi, ni najisi ya mbwa, walkhinziri, na nguruwe, wa far'i ahadihima, na tandu ya mmoja ya wawili hao. Wala yatuhuru mahalluha, wala hapatahiriki mahali pake, illa bighaslihi, illa kwa kupaosha, sab'a maratin, mara saba. Ihdahunna, moja ya hizo mara saba, mamzujatun, ni yenye kutanganywa, biturabi tahur, kwa mtanga tahur. Walmutawassitatu, na najisi ya kati na kati, baqiyatu najasati, ni baki ya najisi. Wayatuhuru mahalluha, na hutahirika mahali pake, bijarayani lmai, kwa kupita maji, alaihi, juu yake, maratan wahidatan, mara moja. Wa mahallu liktifai, na mahali pa kutosheka, bima dhukira, kwa kilichotajwa, fi thalathati laqsami, katika vigawanyo vyote vitatu. In lam yakun, kusipokuwa, linnajasati, kwa hiyo najisi, jirmun, tumbavu, wala ta'mun, wala ta'mu, wala launun, wala ta'mun, wala ladha, wala launun, wala rangi, wala rihun, wala harufu. Wa hiya almusammatu, nayo ni yenye kuitwa bilhukmiyati, kwa hukmia. Fa in kana laha, ikiwa ina najisi hiyo, dhalika hilo, watusamma, huitwa bilainiyati ainia, fala tatuhuru, haitahiriki, bima dhukira, kwa kilichotajwa, illa ba'da zawali ljirmi, illa baada ya kuondoka tumbavu, au lwasfi au sifa. Fa in taadhara, ikiwa uzito, zawalu ljirmi, kuondoka tumbavu, au rihi au harufu, ufia anhu, husamehewa najisi hiyo. Someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Wanajasatu, na najisi, thalathatu aqsami, ni vigawanyo vitatu.
Mukhaffafatun, najisi nyepesi, wa mughalladhatun, najisi nzito, wa mutawassitatun, najisi ya katikati. Falmukhaffafatu, basi najisi nyepesi, baulu sabiyi, mkojo wa mtoto mdogo, alladhi, ambaye kwamba lam yat'am, hajala, ghaira labani, isiyokuwa maziwa, walam yablughi lhaulaini, na wala hajafikia miaka 2, wayatuhuru, na hutahirika, mahaluha, mahala pake, birashi lmai, kwa kunyunyiza maji, alaihi, juu yake. Walmughalladhatu, na najisi nzito, najasatul kalbi, najisi ya mbwa, wal khinziri, na nguruwe, wa far'i ahadihima, na tando moja ya wawili hao, wala yatuhuru, wala haitahiriki, mahaluha, mahala pake, illa bighaslihi, isipokuwa kwa kuosha kwake, sab'a marratin, mara saba, ihdahunna, moja wapo, mamzujatun, yenye kuchanganywa, biturabi, kwa mchanga, walmutawassitatu, na najisi ya kati na kati, baqiyatu najasati, imebakia najisi, wayatuhuru, na hutahirika, mahaluha, mahala pake, bijalai lmai, kwa kupitisha maji, alaihi, juu yake, maratan wahidatan, mara moja. Wa mahalu liktifai, na mahala pa kutosheka, bima, kwa kile ambacho kwamba dhukira, kimetajwa, fi thalathati aqsami, katika vigawanyo vitatu. In lam yakun, isipokuwa linajasati, kwa najisi hiyo, jirmun, tumbaku, wala taamun, wala ladha, wala launun, wala rangi, wala rihun, wala harufu. Wahiya, nayo musammatun, ni yenye kuitwa, bilhukmiyati, kwa hukumia. Fa in kana dhalika, hilo, watusamma, na huitwa, bilainiyati, kwa ainia. Fala tatuhuru, basi haitahiriki, bima, kwa kile ambacho kwamba dhukira, kimetajwa, illa, isipokuwa baada zawali ljirmi, baada ya kuondosha tumbaku, au alwasfi, au sifa. Fa in taadhara, basi ikiwa uzito, zawalu ljirmi, kuondosha tumbaku, au rihi, au upepo, rufi'a anhu.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Leo tuingia masala muhimu sana, pamoja na kwamba fiqhi yote ni muhimu, lakini leo tuingia kuzisoma najisi na namna ya kutahirika najisi. Hizi najisi kuna ambazo zikiingia lazima zitahirike ndio mtu aendelee na ibada. Kuna najisi ambayo ikimpata mtu najisi ile husameheka. Najisi ambazo husameheka ndio darasa letu la kesho, Mwenyezi Mungu akituweka hai inshallah. Najisi gani ambayo husameheka tutaisoma hiyo kesho, lakini leo twasoma zile najisi ambazo zikimpata mtu lazima mtu kama yule afanye nini? Ajitwahirishe. Akitaka kufanya ibada ni mpaka kwanza ajitwahirishe. Baada ya kujitwahirisha ndio mtu yule afanye ibada. Iwe najisi hiyo imeingia mahali pake pa kuswali, au imeingia kwenye nguo zake, au imemuingia yeye mwenyewe, fil badani, yeye mwenyewe, wathaubi, ni ile nguo aliyovaa, walmakan, ni pale mahali pa nini, pa kuswali. Darasa ya juzi tulisoma najisi zipi? Asema alhayawanatu kulluha tahira, nafikiri tusikumbuka, lakini leo akagawanya akasema wanajasatu thalathatu aqsamin, najisi zote zimegawanywa mara tatu, na kila najisi ina sampuli yake ya kuitwahirisha. Najisi ya kwanza ni mukhaffafatun, najisi ya pili ni mughalladhatun, najisi ya tatu ni mutawassitatun. Kuna najisi ambayo ni nyepesi, kuna najisi ambayo ni nzito, na kuna najisi ambayo haiambiwi ni nzito wala haiambiwi ni nyepesi. Sampuli tatu hizo. Najisi ambayo ni nyepesi, falmukhaffafatu, najisi ambayo ni nyepesi ni baulu swabiyi, ni mkojo wa mtoto mdogo, alladhi, ambaye lam yat'am, hajakula, ghaira laban, isiyokuwa maziwa, Walam yablughi alhaulain, hajafikiria miaka miwili. Shikeni haya maneno. Mkojo mwepesi kwanza ni wa mtoto wa kiume, mtoto wa kike ametoka, si ndio? Kisha huyu mtoto wa kiume hajakula isipokuwa maziwa. Sawa. Ikiwa mtoto yule amewahi kula chakula chengine mbali na maziwa, hata kama amekula mara moja, khalas. Siku moja tu amepewa uji wa wimbi, siku moja amelishwa biskoti, tafahamiana, hata kama ni mara moja, khalas. Hiyo ni jambo la pili. Jambo la kwanza tumesema mikojo iwe ni ya mtoto wa kiume, mtoto wa kike ametoka. Jambo la pili, mkojo ule uwe ni wa mtoto wa kiume ambaye hajakula isipokuwa maziwa. Ina maana mtoto huyo huyo wa kiume ikiwa amekula isiyokuwa maziwa, tushamtoa huyo, si ndio? Hayumo, mikojo yake huwa ni mutawassita, sawa. Tatu, walam yablughi alhaulain, hajafikiria miaka mingapi? Miwili. Ina maana mtoto huyo huyo wa kiume ambaye hajakula isipokuwa maziwa, ikiwa amefikiria miaka miwili, tufanye nini huyo? Tumemtoa. Kwa hivyo si kila mtoto wa kiume mdogo utasema mikojo yake ni mukhaffafa. Hapana. Tuangalie haya masharti matatu. Sharti ya kwanza, awe ni mtoto wa kiume, wa kike out. Sharti ya pili, awe hajakula isipokuwa maziwa. Aliyekula hata kama ni mara moja mbali na maziwa, tumemtoa nje. Sharti ya tatu tumesema ni awe hajafika miaka mingapi? Ikiwa amefika miaka miwili, hata kama hajakula isipokuwa maziwa, pia naye tutamtoa nje. Hii ndio najisi ambayo itwaje? Ni mukhaffafa. Sasa najisi hii utahirika namna gani? Asema wayatuhuru mahalluha, hutahirika mahali pake, birashi lmai alaihi, kwa kunyunyiza maji juu yake. Sawa, utachukua maji unyunyize juu ya ile najisi ya huyu mtoto ambaye amekojoa. Utanyunyiza maji na utakamua ile nguo. Kwa mfano kama ni nguo utaikamua. Baada ya hapo khalas, ndio tahara yake kabisa hiyo. Hii najisi nyepesi tumeielewa na tumeelewa namna inavyotahirika. Naam, tuingie katika najisi mughalladha. Walmughalladhatu, na najisi mzito, najasatul kalbi walkhinzir, ni najisi ya mbwa na nguruwe, najisi mzito. Wa far'i ahadihima, na tandu ya mmoja ya wawili hao. Tandu ni mtoto ya wawili hao, ima wamejamiana, mbwa amemuingilia nguruwe wakazaa, au kinyume chake nguruwe amemuingilia mbwa wakazaa, au ni wamechanganyika na mnyama ambaye ni tahara, nguruwe amemuingilia mbuzi, au mbwa amemuingilia mbuzi, au mbuzi amemuingilia mbwa. Kwa bahati ukapatikana mtoto kati yao. Tulisoma darasa ya nyuma tukasema hulahikishwa na ule upande ambao kwamba ni najisi. Ule upande wa najisi huwa una nguvu zaidi kuliko upande wa nini, wa utahara. Kwa hivyo najisi yao pia nayo ni mughalladha. Na tulisema najisi ya mbwa tukizungumza, tuizungumza kama ilivyoelezwa katika mabadi alfiqhiyya. Katika mabadi alfiqhiyya alisema najisi ya mbwa na nguruwe kwa zingatiwa nini? Mkojo, mate, jasho, nyute, manii, damu, Naam, kila ambacho ni mai, kiko maji maji, ndicho kinachokusudiwa. Nafikiri maneno tumeyazungumza mara kwa mara. Hutahirika vipi najisi mughalladha? Asema wala yatuhuru mahali, hapatahiriki mahali pake illa bighaslihi, illa kwa kupaosha hapo mahali sab'a maratin, mara saba. Ihdahunna, moja ya hizo mara saba, mamzujatun, imetanganywa biturabi, na mtanga.
Najisi ambayo ni mughalladha huoshwa mara ngapi? Mara saba. Moja ya hizi mara saba lazima uitanganye na mtanga. Tafahamiana mashekhe? Mtanga wenyewe tena ni biturabi tahur, mchanga ambao ni tahur, sio mchanga ambao nini ni tahir, ni mchanga ambao nini ni tahur. Na tumezungumza tofauti ya kifiqhi tahur na tahir. Tumesema tahur ni kitu gani? Yenyewe ni tahara na ina uwezo wa kutahirisha kitu chengine. Tahir ni yale ambayo yenyewe ni tahara, hayana uwezo wa kutahirisha mtu mwingine. Najisi nzito tumeielewa. Hivi ni vitu tumevisoma huko nyuma, hapo tufanya kurejelea tu. Walmughalladha walmutawassitatu, na najisi ya kati na kati. Baqiyatu najasati, ni baki ya najisi. Ukitoa mkojo wa mtoto wa kiume ambaye hajakula isipokuwa maziwa na hajafikiria miaka miwili, na ukitoa mbwa na nguruwe na tandu ya mmoja wao, najisi zilizobakia zote itakuwa ni mutawassita. Sawa? Katika almabadi alfiqhiyya tutasoma najisi hiya damu walqai'u walqaihu walghaitu walbaulu illa almaniya, inkwisha hiyo, walmaitatu illa maitata aladamia, waljarad waljarad, la nana kwamba jarad huwa na wako inaonekana watu wako hawako. Zile najisi zote ambazo tunaisoma katika almabadi alfiqhiyya katika babu najasati, toa mkojo wa mtoto wa kiume ambaye lam yat'am ghaira al-laban wa lam yablugh al-hawlain, na utoe mbwa na nguruwe, sawa, wa far'i ahadihima, zile zote zitakazobakia zaitwa mutawassitatu, ni najisi ya kati na kati. Najisi ya kati na kati hutahirika vipi? Wayatuhuru mahalluha, hutahirika mahali pake, bijarayani lmai alaihi, kwa kupita maji juu yake, maratan wahidatan, mara moja. Najisi ambayo ni mutawassita hauambiwi uimiminie maji mara tatu, utaimiminia maji mara moja. Sasa wa mahallu liktifai, hapa ndio mahali nataka tupangalie vizuri. Wa mahallu liktifai, mahali pa kutosheka, bima dhukira, kwa kilichotajwa, fil aqsami thalathati au fi thalathati fi al-aqsami thalathati, naam, katika fi thalathati al-aqsam, katika vigawanyo vyote vitatu, in lam yakun linnajasati, ni isipokuwa kwa hiyo najisi, jirmun, tumbavu, wala taamun, wala ladha, wala launun, wala rangi. Najisi nyepesi tumesema kutahara wake ni kunyunyiza maji juu yake, sawa, ma'al ghalaba, yani maji yawe mengi kuliko ile najisi. Najisi nzito tumesema yughsalu mahalluha sab'a maratin, si ndio? Ihdahunna mamzujatun biturabi tahur. Najisi ya kati na kati tumesema utahara wake ni bijarayani lmai alaihi maratan wahidatan, si ndio hivyo? Lakini ili nguo iwe imetwahirika kwa namna hii tuliyosoma, ni lazima hiyo nguo iwe haina jirmun, haina taamun, wala haina launun. Mathalan, yule mbwa alipoinajisi ile nguo au aliponajisi kile kitu ambacho kwamba kimenajisika, ukiosha mara saba, lakini bado pale mahali pana taamun au pana launun au pana rihun, bado hapaja twahirika. Ili hizo mara saba iwe imetosheleza, Ni hiyo najisi iwe hakuna taamun wala launun wala rihun. Nguo imepata choo, sawa, umekwenda chooni ukafanya mambo, kwa mfano bahati mbaya nguo yako ikaingia choo kikubwa. Choo kikubwa kina harufu, choo kikubwa kina rangi, choo kikubwa kina ladha, kwa wale ambao washajaribu kuonja. Sasa mashekhe, ile nguo tumesema kwanza choo kikubwa na yaingia wapi? Ni mutawassita au ni mughalladha au ni mukhaffafa? Ni mutawassita. Na tumesema mutawassita tahara yake nini? Bijarayani almai alayhi. Lakini nguo ile ulipoipitisha maji juu yake bado ile launi yaonekana au rihi yaonekana au manake bado inayo zile najisi. Utasema bijarayani almai alayhi imetosha? La, mahallu liktifai, ili utosheke kwamba nguo hii imetahirika, ni tuhakikishe kwamba hakuna laun, hakuna rih, hakuna taam. Tunafahamiana haya maneno? Kwa hivyo usende ukatoa fatwa ukasomesha watu ukaambiwa tumeambiwa bana wewe pitisha maji juu yake. Pitisha maji juu yake ni kweli, hiyo tumesoma, lakini plus ongeza na hii ya kwamba hakuna taami wala launi wala rih. Nafikiri tufahamiana maneno. Na ndiyo maana ukisoma katika sherehe wanasema kwa mfano najisi ya mbwa na nguruwe, wanasema mara ni 7, lakini ile mara ya kwanza ile huwa ni ya kuondosha ile aini ya najisi ile. Ile mara ya kwanza ni ya kuondosha ile, halafu baada ya kuondosha ile aini ya najisi utaosha mara 6. Ukiongeza na ile ya kuondosha aini ya najisi ndio huwa ni mara ngapi hizo? Mara 7. Wa mahallu liktifai, mahali pa kutosheka, bima dhukira, kwa yaliyotajwa, fi laqsami, fi thalathati alaqsam, in lam yakun, ni kusipokuwa linajasati, kwa hiyo najisi, jirmun, kusipokuwa na tumbavu. Tumbavu ni kitu ambacho kikikora chakoreka, sawasawa, ambacho kikora hakikoreka hakiitwi nini? Tumbavu. Ukijipaka mafuta yale mazito yale migando yale, halafu ukikora hivi ukiona yakoreka, maana yake yakusanyika mahali, hiyo ndio huitwa tumbavu. Si mafuta ya nazi ambayo ukisha kujipaka huwa tayari yashapotea, au haya mafuta mengine kina Vaseline, haya hayaitwi, hayana jirmun. Wala taamun wala taam, taamu ni ladha, la launun wala rangi wala rihun wala harufu. Wa hiya almusammatu bilhukmiya, na hiyo ndio huitwa hukmia. Najisi hukmia ni ile ambayo kwamba ina taamun, ina au ina launun au ina rihun, huitwa ni hukmia. Asema fa in kana laha dhalika, ikiwa inayo hiyo najisi ambayo ni hukmia, astaghfirullah, najisi ambayo ni hukmia ni ile ambayo haina taamu wala haina laun wala haina rih. Mimi zetu za kinyume kidogo. Najisi ambayo ni hukmia ni ile ambayo haina taamun wala haina launun wala haina rihun. Fa in kana laha dhalika, ikiwa najisi inayo sasa, watusamma bilainiyati, hii huitwa ainia. Fala tathuru, haitahiriki bima dhukira, kwa kilichotajwa, illa baada zawali ljirmi, illa baada ya kuondoka hilo tumbavu, au alwasfi, au hiyo sifa. Sasa ikiwa najisi inayo hivi vitu vitatu au kimoja hivi vitu vitatu, hiyo najisi haitahiriki hiyo najisi kwa kunyunyiza maji tu juu yake, haitahiriki kwa kuosha mara saba, ila baada. Kwanza utafanya bidii uondoshe hizi sifa tatu hizi: jirmi, launi, rihi, twami. Baada ya kuondoka hizo ndiyo itoka mahali pale pametahirika. Fa in taadhara, ikiwa uzito, zawalul jirmi, kuondoka jirm, au rihi au harufu, ufia anhu, husamehewa.
Ikiwa uzito sasa, kwa mfano nguo imeingia najisi, ukaiosha ukaiosha ukaiosha, lakini ile tumbavu haliondoki, ukaosha ukaosha, harufu haiondoki, ufia anhu, fanya nini? Usameheka. Swali langu nataka niwaulize, mwaona rangi hapa? Mwaona rangi hapa? Naam, laun, si tumesema ni taamun na launun na rihun. Hapa ametaja arih, ametaja na aljirm. Sawa, mwaiona allaun, kwa sababu katika hivi vitu vitatu, katika laun na taam na rih, hii laun huwa ndiyo ngumu zaidi kuliko taami na kuliko rih. Vipi? Si nguo imenajisika? Naam, tukaisafisha ile nguo, ukiinusa ile nguo haina harufu ya ile najisi, lakini ukiangalia ile athari ya najisi iko. Hiyo nini? Hiyo nini? Hiyo ni launun, si ndio? Harufu hakuna, lakini ile launun huwezi kuiswalia mpaka laun iondoke. Lakini baada ya kuiosha ile nguo, ukiangalia ile launi hakuna, ile rangi hakuna, lakini ukiinusa harufu iko. Lakini laun ukajaribu ukaosha, kila ukiosha laun hakuna, lakini husameheka. Kwa ufupi, rangi peke yake, hata nguo ukaiosha, rangi peke yake itakuzuia kuitumia nguo kuiswalia, lakini harufu na ladha hizi mbili zikipambana pamoja ndio zitakuzuia nguo kuiswalia. Lakini ikiwa ni moja tu haikuzuilii nguo kuiswalia baada ya kuiosha. Tutarejelea rangi peke yake, osha nguo yako ikaondoka harufu, ikaondoka tamu, kukabakia rangi. Rangi peke yake itaiathiri nguo yako, hutaweza kuiswalia. Lakini ioshe nguo yako, baada ya kuiosha rangi iondoke na taami iondoke, kubakie rihun, waweza ukaiswalia. Iondoke laun, iondoke na rih, kubakie taamu peke yake, nguo waweza ukaiswalia. Ama iondoke laun, ibakie taami na rih kwa pamoja, huwezi kuiswalia. Taami na rihi ni mpaka zipambane. Taami na rihi ni mpaka zipambane, itakuzuia nguo kuiswalia. Ikiwa ni moja moja, waweza ukafanya nini? Ukaiswalia baada ya kuiosha. Launi peke yake haitaki mwenzake. Hii katika labda tuseme katika ismu ladhi la ansarifu ni ile kubwa ile, si ndio? Launi peke yake itakufanya nguo usiiswalie. Umeelewa tofauti? Naam. Asema fa in ta'azzara, ikiwa uzito, zawalu ljirmi, kuondoka tumbavu, au rih au harufu, ufia anhu, husamehewa. Hadhir. Tumesema ukibakia nini ama kwamba ambayo yadhuru? Naam, ambazo zikipambana pamoja ni ipi na ipi? Zikipambana pamoja ambazo zazuilia ni rangi na harufu. Twami peke yake ndio ambayo kwamba yadhuru. Mimi nilikuwa nimeweza nimewambia nini ambayo yadhuru peke yake ni laun. Twami peke yake ndio ambayo yadhuru, lakini ikipambana laun na riha, sawa, hizi zikipambana pamoja ndio huizuilia nguo kutahirika. Lakini ikiwa ni moja moja, nguo ukaitumia. Twami peke yake ndio ambayo kwamba huifanya nguo ikawa haiwezi kutumika. Kwa hivyo twarekebisha mafuhumi, ni twami peke yake, sio launi Yake. Zimefahamika hizi? Haya, turudi. Najisi ziko sampuli ngapi? Naam, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mukhaffafa nipi? Mukhaffafa nipi? Naam, mtoto nini? Mtoto mwenyewe. Abdul Latif asema ni mtoto mdogo wa kiume. Sasa naelewa mtoto mwenyewe kwani atawina kwenye. Najisi mukhaffafa nipi? Mkojo wa mtoto mdogo wa kiume. Sharti gani? Hajakula isipokuwa maziwa na hajafikisha miaka mingapi? Miaka miwili. Ikiwa si wa kiume, naam, ametoka. Ikiwa amefikisha miaka miwili ametolewa. Na ikiwa amekula mbali na maziwa, amekula chakula chingine mara moja pia kwa bahati mbaya, naam, si ni bahati mbaya lakini naam, hivyo atakuwa shaingia, si ndio? Haya, najisi mughalladha nipi? Najisi ya mbwa na nguruwe. Katika najisi ya mbwa na nguruwe watu wakusudia nini zaidi? Vitu vyote vilivyoko maji maji hutahirika. Na je, mbwa na nguruwe wakizana mnyama tahara, kondoo wakizana mwanadamu, si mwanadamu yule? Naam. Je, akizaliwa ni mbuzi haswa, mbuzi haswa, ingawa babake ni mbwa lakini ni mbuzi, bado ni najisi huyo, si ndio? Hutahirika vipi najisi yao? Huoshwa mara saba, si ndio? Peke yake. Aha. Moja hizo mara saba, hiyo mchanga ni mara ya kwanza au ya pili au mara ngapi? Naam, yoyote katika hizo saba. Kwa hiyo mchanga uzokutia mara ya kwanza, uzokuweka mara ya pili, uzokuweka mara ya tatu, uzokuweka mara ya tano, si ndio? Ihdahunna. Almuhimu isiwe ni mara ya mwisho, kwa sababu pale mahali utahitaji kupatia maji kisha. Najisi ya kati na kati nipi? Naam, tukitoa najisi gani na gani? Tukitoa mkojo wa mtoto wa kiume na tukitoa mbwa na nguruwe, zitakazobakia zote ni nini? Naam, ni mutawasita, si ndio hivyo? Taka mmoja mmoja anitajie najisi ambayo wewe kumbuka, ambayo amewahi kuisoma, mbali ya mbwa na nguruwe na mkojo wa mtoto mdogo. Mtu Muhammad ambacho kwamba hulewesha kwa maji maji. Mwingine wako damu. Abdulatif, choo cha ndege. Gayoe. Naam, maziwa ya mnyama ambaye chakula chake nyama yake hailiwi. Dima. Naam, naam, kiungo cha mnyama ambaye amepambanuka naye hali ya kwamba yuko hai. Mzuri. Kiungo cha mnyama ambaye amepambanuka naye hali ya kwamba yuko hai. Mwingine? Naam, Said. Usaha. Mwingine? Awadhi. Ha? Mfu wote. Mfu wote. Nani? Yusuf. Matapishi. Zingwisha. Intahaina. Abdul Latif mara pili, eh? Alwadiyu, wadi. Naam. Mwingine wako? Madhi, almadhiyu. Hakuna mwingine? Nasir. Naam. Msemaje? Asema nataka kusema madhi lakini tayari ashatanguliwa. Hiyo lugha ya mtu ambaye yakopia hiyo. Lugha ya mtu ambaye alagomba kwenye mtihani ndio usema hivyo. Nilikuwa nataka nijibu lakini akanitangulia kujibu. Ala kulli hal, hizi najisi zote tatu tumesema kutahirika kwake ni hivi tulivyoizungumza, Lakini kwa sharti gani? Zisiwe na taamun, launun, rihun, wala kusiwe na jirm. Tufahamiana? Je, najisi ambayo haina taami wala haina laun wala haina rih, hii najisi yaitwaje katika fiqhi? Ambayo kwamba ina taami na laun na rih, yaitwaje? Ainia. Na najisi ambayo ni ainia lazima kwanza kuondoke nini? Kuondoke aini ya najisi, si ndio? Najisi ambayo ni ainia lazima kwanza kuondoke nini? Aini ya najisi. Tafahamiana? Katika hizi sifa tatu, taamun, launun, rihun, ni sifa gani ambayo peke yake ikiweko peke yake yatosha kuizuia nguo kutoiswalia hata kama umeiosha? Ni taamun, ambazo kwamba zikipambana pamoja ndio iweze kuzuia nguo kuswalia. Ni ipi na ipi? Ni launun na rihun. Je, nguo ikiwa na moja kati ya hizo mbili mbali na taamun, baada ya kuiosha husameheka. Nani ambaye ana swali? Hasan.
Mtoto mdogo wa kiume ambaye kwamba hajala chakula wala hajapitiliza miaka 2, najisi yake mkojo yake kunyunyiziwa maji. Kwani tofauti ya mtoto mdogo wa kiume na wa kike, tofauti yao ni nini?
Kuna tofauti kubwa kimaumbile. Aulize tofauti ya mtoto kidogo wa kiume na wa kike. Kuna tofauti kubwa kimaumbile, sawa? Hainihudhuriki kwa sasa, lakini niliwahi kuisoma mahali. Kimaumbile, mtoto wa kiume na mtoto wa kike kimaumbile wana tofauti. Kwa hivyo mikojo ya mtoto wa kike hata kama hajakula chakula, nafsi ya kuzaliwa tu najisi mikojo yake ishakuwa ni mutawasita. Na hii ni kwa sababu ya kimaumbile iliyoko kati ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Hainihudhuriki, lakini kuna mahali kwa niwahi kuisoma hiyo tofauti. Kama sikosei nilisoma katika Bulughul Marami katika sherehe yake Subulus Salam dhahiri, lakini hainihudhuriki kwa sasa. Muhammad,
Kusoma kwamba mtoto mdogo wa kiume ili mikojo yake inyunyiziwe maji juu yake mara moja, yule ambaye haja la chakula. Je, yule ambaye kwamba ameonjeshwa mathalan na asali mara moja wakati
shukran, swali zuri. Swali zuri. Mtoto ambaye mtoto wa kiume ambaye hajakula chakula lakini ameonjeshwa kitu, kwa mfano asali, kwa mfano tahnik. Tahnik, mtoto akizaliwa ni sunna afunguzwe kanwa kabla hajasonda ziwa la mamake, ni sunna afunguzwe kanwa. Kufunguzwa kanwa utachukua kwa mfano tende, na hii Mtume alikuwa akiifanya sana. Ile tende utamunya kisha utatoa ule uteute ule utamrambisha ule mtoto. Hizi hazidhuru, hazihesabiwi ni chakula, kwa sababu katika sherehe wasema ni ale chakula litaghadhi, amekula kwa ajili ni chakula yuwala, sawa. Lakini kama ni asali mmemrambisha, kama ni tende mkafanya mrambisha ule utamu wake, hiyo haifanyi nini? Haidhuru, haihesabiwi kama ni chakula. Shukran. Tumemaliza. Hasani tena
Huyu mtoto mdogo maliza kama yule ambaye kwamba chakula chake ilikuwa ni maziwa tu, hajapitiliza miaka 2. Je, haya maziwa ni maziwa ya mama ama yamechanganywa maziwa ya mama?
maziwa ya mama.
Na je, labda maziwa ya mbuzi akinunuliwa akipewa itakuwa ni kama ni chakula anapewa?
Maziwa ni ya mama. Wala budda min asri albaul.